Okay. Brainstorm. Picking ideas masingo zenye utanidishi mascorpion. Dunga, chunga, usinirarue kuchi it rains down. Baby, let me splash you with the blessings from up downtown. Taste of a woman, sip on my juices, we brainstorm.
Najua hapo watu na skate na wase wa ghetto sana sana. Sasa wase wa ghetto wanaanza kuambia huyu mzungu, "Ah, you'll have to go to the prison, boy." Ati they are going to Wanaanza kumwambia they are going to rape, man.
Mnabully wazungu.
Wanaanza kuchachisha.
Mzungu ako hapo, "Fuck, man. Let me call my mother," nini.
Last time we were here, we told you we are going for Off the Radar Season 2. It was an event by one of our friends, anaitwa Saint Lama. He has a platform na beshte yake Liloli inaitangwa Geeked TFU. They usually curate events, they do all sorts of things. Sindio? Cool, cool things. Tulikuwa tumeenda hiyo event kuvlog. And I'm telling you the amount of people who showed up. Hey, huyo kijana ako na motion.
Wengi.
Huko sasa ndo ni kwa cool, cool people.
We. Hapo ndo kizungu sasa ilikuwa inaingilia.
Huko hadi mi nilijaribu kuongea kizungu.
Mliwezana kweli?
Mi sikumanage.
Wewe unajua kuwezana.
Mi sikumanage.
Hadi mafanzo wanamwambia achana na kizungu, waongelesha yako wakupate mbele.
Nawambia tu noted, noted.
Ati leo mteja patikani, niko form tena, mbali ya super na waona ni wapoa, sio ordinary bukla, wana glow, wana shine tena physically, emotionally na wafila wamejaza blongata mentally, mina hope that watani data ni hornbill niga kwanza ile ya ongata na anza na mistari tena nachukua namba juu hawa ni mababi, lazima nichukue Snapchat, fuck sina data wala kimeniramba, piga shot 1 2 ili kusafisha rada, narudi kwenye flow, shika moja hadi dance gogo naye ana nice doba zote tu ni dance.
Wagwan, everybody. Hello and welcome to episode 66 of the Worst Friends Podcast. And as always, I'm your host with the most, your boy, Shot by Pat. And I'm not alone in studio. I'm here with
Vitalis kama kawa tuko on, bra.
Tuko on kama.
Kon kama thong.
Oh my.
Today we have a very, very special guest. Nilisikia mnapenda sana episode za madem, so tumejituma hiyo sector by inviting the one and only. Introduce yourself.
Tasha Fears.
Yeah. Vigelegele.
Special guest.
Uh-huh. Yes, introduce yourself.
Yeah, my name is Tasha Fears. Msanii bomba, msanii wa kujituma.
Kabisa.
Yeah.
We're very happy to have you. Are you happy to be here on the set today?
I'm very excited.
All right. But you mentioned this is your first pod.
This is my first pod. Nasikia niko nervous.
Don't be nervous. What did you think utapata ukikuja? What were your expectations?
Mi nilikuwa nimekuja nimejipanga na ngoso yangu yote manze.
Bruh.
Wrong place. Wrong place.
This nigga. Ati ngoso yake yote.
Yeah. I was expecting, how are you? I'm so good. Yeah.
I was like, yeah.
Maybe next time. Next time atapata tume advance kidogo.
Tumechange.
But anyways.
Tunaongea ngoso.
So how's your past week been? What have you been up to?
Well. My past week has been awesome, awesome, awesome. Nimekuwa busy, like very busy, because apart from being a musician, nakuanga architect pia, nimekuwa in and out ya mijengo.
Hey, crazy.
Architect ya mjengo ama architect ya kubeba gunia.
Mnachora hizo masimiti.
Yeah. Wiki yangu imekuwa tu busy, hiyo ndio naweza sema tu. Sijapata time usanii sana. But right now I am here as Tasha Fears back again.
Kabisa. Yes.
Asa musanii.
Exactly.
Kama msanii.
Not architect. But lazima tujue hiyo story ya architect vizuri.
Yeah, ameilenga.
Hey, lazima tujue vizuri. Anyway, that was a chill week. So for us hatuja record like the past week. Tulikuwa, the last time we were here, we told you we are going for Off the Radar Season 2. It was an event by one of our friends anaitwa Saint Lama. He has a platform na beshte yake Liloli inaitangwa Geeked TFU. They usually curate events, they do all sorts of things. Sindio? Cool, cool things. Tulikuwa tumeenda hiyo event kuvlog. And I'm telling you the amount of people who showed up. Hey, huyo kijana ako na motion.
Wengi.
Huko sasa ndo ni kwa cool, cool people.
We. Hapo ndo kizungu sasa ilikuwa inaingilia.
Huko hadi mi nilijaribu kuongea kizungu.
Mliwezana kweli?
Mi sikumanage.
Wewe unajua kuwezana.
Mi sikumanage.
Hadi mafanzo wanamwambia achana na kizungu, waongelesha yako wakupate mbele.
Nawambia tu noted, noted.
Ngori.
Yeah, but the event was really cool. We really enjoyed ourselves. So if you Here there's going to be Off the Radar season 3. Usikose. Usikose. Ensure you're there.
Alibadi ilikuwa panji.
Manze, it was very cheap.
Advance 800 kwa gate thao.
Yeah,
Affordable.
Affordable, yeah.
that was pretty much my past week. Na kuedit hizo clips and all that. That's what I've been up to. Wiki yako imekuwaje, boss?
Hey, wiki yangu highlights, bro. Tulikuwa pia na event, tulikuwa na event ya kenye tunasoma, tuko na unit inaitwa event planning. Sa tulikuwa tume plan event. Sa event ya mental health nini. Sa tuko hapo wasa watch Inside Out nini. After hiyo event imeisha, nimebeba skateboard niende ni skate the mall after event. Hiyo ni jioni, masketa supatana mall, si ndio? Msee, nilisahau skateboard kwa stage ya gari, stage ya mat. Sasa na hata sikupanda mat, mind you.
Na hiyo mvua yenye ilikuwa hiyo day.
Sasa
We.
niko tu nimeenda tumengoja gari, mvua ilikuwa inakuja, tukaamua tu, ah, fuck it, acha tuorder Uber. Ni hapo ati nimeweka skateboard chini nitoe simu ni order Uber, nikaacha skateboard.
What?
Sa ile design nimefika West, event ilikuwa hapa Kawangware huku hizi ends.
We.
Sa nimefika mall tu hivi, nimeshuka tu hiyo Uber, kani nimepanda nduthi
Kurudi tena
Kurudi.
nirudi stage.
uchukue.
Ulipata kweli?
Story ni refu.
What happened? What happened?
Aya, si nimepanda nduthi msee, niko zile za fuck, yani nimesahau board na hii board ndo imefanya nikuje mall in the first place. Sa nimefika mall, nimepanda nduthi. West kulikuwa na manyunyu. Tao msee kuna mvua. Sa msee wa Uber ananiuliza, "Eh boss, tutaenda na hii mvua kweli?"
Ile serious.
Nikamwambia tuende, tuende. Niambia, "Ah boss, hatuwezi enda na hii mvua." Nafikiria tu fuck hii board. The more tunakaa hapa the board inaweza enda. Sa mvua ikaanza kupungua pungua, lakini ni ile mvua ikikutandika bado unasikia uchungu bana.
Uchungu.
Crazy.
Nikamwambia tuende. Ule msee ako na haraka hadi kuniliko. Kwanza amepiga magambut nini koti. Msee mi nimevaa tu maoli skates, viatu za kuskate nini. Msee anaenda tu hivi kwa maji, maji tu inaenda kwa mguu. Nimevaa msee ile bro, si unajua hiyo ni ile siku nimevaa tu chill fit nini.
Ulikuwa umevaa short kwanza hiyo day.
Msee. Hivyo niko kwa nduthi inaenda hivi hapo kwa barabara. Kwanza barabara imeflood, so unanipata?
Yeah.
Maji tu inaenda hadi kwa short, msee niko tu fuck. Saa hiyo pia nanyeshewa, niko tu
Ay, ay, ay.
Lakini unafikiria board.
wa. Nafikiria tu board msee.
Yeah.
Ile tumefika nikapata msee anaingiza wasee kwa msee niliacha akiingiza wasee kwa gari. Anaenda kuchukua board ati anataka kuskate. Sasa niko tu zile za oya oya oya. Hiyo ni yangu, hiyo ni sawa msee. Hadi nikisema hivyo unajionea huruma. Hiyo barabara imejaa maji, mi pia ndo nakimbia kwa maji niende board.
Lakini kama Gera angekuiba board, man. Wow.
Bro.
Angekuwa anapandisha watu nayo gari. We.
This nigga.
Si ndio?
Sasa nikarudi mall msee, niko tu msee nilikuwa hadi
Hadi saa kimeisha ama?
saa ikilisha hadi siku skate.
Obvious.
Nilifika tu hivi hadi nikajiambia tu acha tu niende home. Nimefika Westika nimeenda tao. Acha tu niende.
Jesus.
Kufika tena mtaa stima hakuna, niko tu why me?
What a day.
Why me?
Yeah.
Hiyo tu ndio ilikuwa highlight yenye nilikuwa nayo. Sato nilitokea skate park nini, watu wao walikuwa na skate huko. Mtoi fulani aliraruliwa huku hivi na macho na board.
Damn.
Yes, na hao ni wale wa kuskate hizi hizo.
Rollerblades. Oh, crazy.
Sasa nilikuwa msee, sasa unajua msee alimuumiza ilikuwa mzungu fulani. Sasa huyo mzungu sana. Sasa unajua obvious skate park iko Kangemi. Na unajua tu Kangemi kuna ghetto. Ndio ufike park unafaa unatoka place posh unaingia ghetto
Unaingia ghetto.
The park.
ndio ufike park. So unajua hapo watu na skate na wase wa ghetto sana sana. Sasa wase wa ghetto wanaanza kuambia huyu mzungu, ah, you have to go to the prison boy. Ati they are going to, wanaanza kumwambia they are going to rape man.
Nyi mnabuli wazungu.
Wameanza kuchachisha.
Mzungu ako hapo, fuck man. Let me call my mother nini. Lakini huyo mzungu ni rich kid bro, anakujuanga na hizi ma V8 nini, ma KDS msee.
Gari bigi bigi. Yeah.
Si tuko hapo, si tunatembea hadi Kangemi tulipe 30 hadi tao.
That's crazy.
Walikuwa wanamwambia, you have to go to the prison. You just have to go. Mzungu analia msee.
Oh yeah.
Wow.
Tough times.
Sasa ilienda aje, alimlipa ama what happened?
Ah, well, brother yao msee aliumizwa alikuwa zile za, ah, that's my brother, don't worry.
Oh.
Ay,
Yeah.
So unajua don't worry bro.
ningeitisha mado.
Eh.
Hadi mi nilikuwa zile za nikaambia
Hauwezi toka. Ai, unakuja na V8 na unaenda never.
Manze. Ati that's my bro.
nikasema tu au mse ana, lakini ilikuwa tu aende OC aekewe ma stitches msee.
Eh?
Ndo niliona tu huyu mzungu hadi angetoa za stitches wallahi, juu OC pia shaifanyi.
Exactly.
Manze angetoa hiyo 20,000, najua hii haiwezi umiza mfuko yao.
Angewahurumia tu hata
Hawezi.
manze, hiyo ni mafuta ya daily. Eh.
Lakini hiyo tu ndo imekuwa wiki yangu leo, ndo huu mimi hapa tuko pod.
Your week has been dramatic.
Bro.
Inakuanga hivyo. If it's the first time you're meeting him, there's been worse weeks, let me tell you. Kama kuna kitu mbaya ni ya wiki yake.
Tough time, sahi bado na survive. Niko on sahi, tuko na msanii hapa Tasha Fears.
Yeah.
So the first question that everybody wanted to know is, why did you name yourself Tasha Fears? Ama jina ilitoka wapi?
I think it's pretty obvious from Stasha Fierce. Sasha, not Stasha, Sasha Fierce, Beyonce. So I wanted to create a different personality from my own name. And then Tasha imekuwa ile jina mtu akiniuliza tu kwa streets, "Hey, msupu unaitwaje Tasha?
Hey.
Unaitwaje Tasha?" Niko na hiyo ni kitu naweza kumbuka, so acha nijiite tu Tasha. Alafu Fears ya uoga, 'cause you know Fears, I nakuanga mtu shy. Okay, nilikuanga.
Uliacha.
Nilikuanga mtu shy sana, so I used to fear a lot. Hadi kwenda kwa studio nilikuwa naogopa. So I saw fears. For me kama msanii nikijiita Fears, kukuwa msanii ni kuface my fears. So they are fears. Yeah.
That's smart.
Nigati.
Akili mtu wangu.
Si ndio? Hiyo ingekupita kama singekuwa.
Ah.
But anyways, nilitumia hawa majamaa profile yako. I was like, this is a guest next week. Aka, Tasha Fears anaogopa nini?
Mi nilikuwa sasa tutamuuliza swali ya kwanza, unaogopa nini?
Jibu yako
Najiogopa mi ni mdeadly manze.
Sawa. Hata sisi tumekuogopa. We fear Tasha Fears.
Yeah.
So tell us, when did you start making music?
Well, nilianza kuingia studio like for my first single nilifanya 2024 December. But before that I was doing collabos because I used to fear doing singles. So collabos nazo nilianza 2020, same 2024 bado. But kujiingiza kwa studio ni msanii mmoja tu aliniambia, "By the way, badala ya si tunakutumia hapa, si hata uingie ututolee moja." I'm like, "Walai."
Akakuchocha.
Ah, nikaingia studio na maubaya. Yeah, so 2024. Yeah.
So what were some of your biggest inspirations into making music?
Wasanii wamenijenga sana, kuanza na Frank White. Frank White ndio alikuwa one of the people kuniambia, "Bana, uko na talent, usilalishe."
Yeah.
Shout out to Frank, man.
Yeah.
Hadi amevaa machi ataigwa goma. Hebu waonyeshe.
Yeah, bana alinificha. So hii time alikuwa ananificha kwa hii album yake. Nilikuwa na uoga. Hii bana alikuwa ameniambia kuna ngoma nataka tuandike. I'm like, "Walai, niko walai unataka mimi?"
Uandike.
Mimi. Sasa hiyo niko kwa mat manzee, naandika, nachora tu kwa mat, sikuwa najua hiyo siku ndio tunaenda studio, kumbe ni the same day manzee.
Bruh.
Hey, amenipeleka mbio kufika kwa studio hata sijamaliza kuandika nini zangu.
Your lines.
Kama si hiyo kunichachisha kuniambia hiyo ni kali, ni kali. Wallahi sijui kama ninge manage. Yeah, so Frank White amenijenga sana. And then wasanii wa, I come from Juja. Wasanii wa Juja, Sounds of Juja ndo waliniambia niingie studio. Like they were my friends before, walikuwa mabeshte wangu mbaya na hata sikuwa najua ni wasanii manze.
Yeah.
And then kiasi kiasi nikasikia, "Ah, nyinyi ni wasanii ngori."
Bruh.
Wewe ukaingia kwa usanii hivyo tu.
Yeah, nikaingia kwa usanii hivyo tu. So niliingia nilikuwa na woga mingi, but yeah.
That's good.
Sasa iwe ni mnoma.
Kwa hiyo kwanza tumekuta kama msanii.
Umenipata time poa.
You should be very happy. You should be very happy. So anyways, once you were a bit younger, who were some of these artists you were listening to while you were growing up, who really shaped the sound that you chose to pick into your music?
I used to love, I still love Rihanna, man. Hadi wa leo nikienda karaoke, the first thing nieke Rihanna.
Riri, bad girl Riri.
Yo. Yeah, so Riri a lot, a lot, a lot.
So which song unasema like it's your all-time favorite ya Riri?
Love on the Brain. Ay, man.
Unajua hiyo?
Hiyo natesa nayo klabu bana.
Hapana.
Ah. Yeah.
All right, all right.
Mi zenye najua ni hizi zenye watu wanajua, lakini favorite ni What's My Name.
Work, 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 work.
Huyu jamaa wako na ako unemployed.
Si niko kazi, nini, I'm working right now.
Watu wako kadi, wewe uko kazi, wewe uko na mchezo.
Ngori, hiyo ni ngori.
But they take this moment uende uchukue voters card, tuko kadi, kila mtu ko kadi?
Niko kadi.
Ko kadi.
Niko ko on.
Very nice, very nice. All right. So what was your experience, your first experience in the studio? How was it working with an artist already mwenye ashaji eka na it's your first time being there?
Hey, nilikuwa nervous mbaya manze. Kwa hiyo Frank White naye hakuwa ananipea break. Alikuwa ananiambia chora, chora, mimi nishachora, chora hizo mistari we. I'm like, chill, hapana, hakuna time. Ayo manze alikuwa ananipeleka mbio but alikuwa ameniaminia, so hiyo ndio kitu ilikuwa inanifanya nasikia at least. Ka nimeandika line tatu hivi na nasema ni noma na ni Frank White. Ah, wallahi naweza kuwa mnoma. Yeah.
Yeah, Josh akupea the biggest cosign ever.
Yeah.
So for the people who don't know the song, I will tell them the name and the inspo behind the song.
The song inaitwa Sometimes. The inspo ilikuwa talking about the hard reality of life. Venye, life haikuangi all loves and rainbows, sunshine. Sometimes kuna time unasikianga uko chini and then una medi tu unasikia, manze nimetoka mbali. So ilikuwa about sometimes na feeling niko low but niko hapa sahi, so naweza enda far. Yeah.
Let's take it from the top.
In techno.
Yes, ulikuwa unaeleza about Sometimes.
Yeah, sometimes ni kuhusu life, venye life hukupeleka. Sometimes unaweza jipata uko na kidepression mbaya manze. But inabidi ujipush forward. Kasa hii nikiangalia penye nimetoka, niko na ka depression fulani, niko nasikia nimekalia talanta manze. Nashanga where will I start? But sasa tunaona ni life.
Yeah.
Nikapata na wasee wakanipush push. So it's just about sometimes life can be hard, but
Unaweza panda juu pia.
yeah.
All right.
Hiyo time wase uko na depression, wase tu wana quotes msee.
Hey, hiyo time akili yako inakuwa ina run 100 miles per hour bana.
But unapatanga the times zenye wasanii hututolea very good music is when they're at their lowest. Do you agree with that?
Totally. Totally.
So was Sometimes like your first track ulifanya in the studio, ama what was the first track you did in the studio?
My first track yenye nilifanya kwa studio
Like independently, wewe peke yako, yeah.
independently ilikuwa inaitwa Soldier On. It was my first single. Nilikuwa na dedicate ya my late father. Nilikuwa nasikia a bless to hii career yangu because my dad was one of the people akuniambia manze usifanye music, soma kwanza, soma kwanza. So after nilimaliza na masomo nikasema wacha dada ni bless kwanza, ni bless na kingoma hivi. So he was a soldier, so it was about soldiering on.
Soldier On.
Yeah.
So after Soldier On, what was the next point in your career? What song did you do at that time?
After Soldier On nilidrop EP because nilikuwa like nimejitishia manze msanii.
Shaingia kwa scene.
Wacha niwadrop hiyo ngoma kaa sita hivi. Bana msikie mi nimekaa mna ubaya. So nilitoa EP inaitwa Fears, Fears.
Yeah.
Yeah, being fierce. So ilikuwa na ngoma sita kali kali. It was a mixture of love songs, life and story. Kuna moja, it's not my favorite, but it's the last song inaitwa No Mercy. It's about domestic violence. Yani ilikuwa kama kimovie hivi. So I wanted to try writing something that's creative.
Yeah, and that could change like the society.
Yeah. Yeah, haikuwa ya kuchange society bana. Hiyo ilikuwa depression.
Create awareness.
Kwa hiyo ngoma huyu msee alikufa.
Hiyo ni ya kuraise awareness.
Yeah.
We shouldn't be that.
Mnacheka nini? Mko na upo.
Anyways. So what was the name of the EP and the inspiration behind the whole EP?
The EP was called Fierce, Disc 1. It was basically to describe myself as a fierce person who is already asha face fears zake. So nimekuja nikiwa fierce in the industry, and this is my portfolio. I want to show you what can I do. So it has a lot of different genres. Yeah.
Look at my
So actually ni fierce ile ya Fierce, si fears ya
IERC.
hiyo
kuogopa bado.
Yeah.
ni ya look at my talent.
Yeah.
Yeah, I'm fierce. But ungejita pia Tasha Fierce, bado inge make sense, but yeah.
Yeah, but see, hiyo ingekuwa too close to nini Sasha Fierce, so sikutaka hivyo.
Sema nikiface my fears na kuwa fierce.
Yeah.
Bas.
Ba, hiyo ni ba.
Hiyo ni baa msanii.
Hiyo ni ba.
Anyway, so take us through your creative process. Do you listen to the beats first? Do you come up with the lines first? So how does it go around in the studio for you?
Well, before nikianza usanii, I used to go to another studio where I used to do my covers, and walikuwa wanani encourage niandike bila beat, so I used to write without beat, but nilikuwa naandika na ngoso sana. So at that time before sasa nianze kukua Tasha Fierce kabisa, a lot of my songs used to be rejected because nilikuwa mtu wa ngoso mbaya, nimesikia tu kina Rihanna, sasa hiyo ndio tu ina flow.
You're like,
Wanakwambia enda uze uji.
Ananiambia hii bana, hakuna watu watasikiza Kenya manze.
Yeah.
So and then I used to go to, hiyo time si nilikuwa mabeshte na Sounds of Juja, so nilikuwa naenda naambia one of the guys, bana, wamenifukuza studio jo, ameniambia hiyo itapenya industry, kama unaweza niinterpretia in Swahili.
Swahili.
Ananiinterpretia nini lines kama nne, narudi studio, hizo lines nne ndio ziko accepted peke yake manze.
Oh, yeah.
Bruh.
Yeah.
So my EP, so when I wrote my EP ilikuwa a bit of inaitwaje, kuonyesha mmekataa mangoma zangu, acha niwaonyeshe manze. Mi naweza andika na ngoso, naweza andika na Kiswahili na naweza andika na mother tongue. Mnajifanya like ilikuwa tu zile za bana.
I must prove something.
Yeah. So when I wrote my EP, I used to use another, I went to a different studio. Nikamwambia manzee, nimekuwa featured a lot, kama unaweza nisaidia tu na beats nionekana naweza andika kitu. So anaitwa Modest producer Wate, alinijenga mabeats kadhaa kadhaa. So I did anything and everything that I could with the beats, and nikaingia tu studio akiniambia we chapa tu, usiogope, we chapa tu.
Yeah.
So usually my writing process comes from emotions. Mi ni mtu, mi na feel manze, na feel. So ndio niandike.
You must feel it.
Lazima ni feel.
Yeah.
Alafu naiandika. So I have to feel first and then I write. So all my songs are very personal. Very, very personal.
Hadi ile acha tu, acha tu.
Ah, hiyo wacha tuulize huko mbele.
Acha tu.
There's a song you'll have to tell us in depth what happened.
Hebu tutatuambia ulifeel aje, ulikuwa na
I guess you can already tell, but watch till the end ujue ni ngoma gani hiyo. So what was the hardest moment for you when you were transitioning from being a collab artist mainly to now being a solo artist?
I think the hardest was kujiaminia, because walai kama si hawa wasee kuniambia ni mimi ni mgori, sikuwa najiaminia jo. Nilikuwa nasikia naandika na nimekuwa rejected a lot of times manze. Hii itapenya kweli. So ilikuwa kujiaminia. So the name Fears was very also personal. So nikisikia najidoubt, najiambia si ni mimi. Kwani watadu, hawezi nichapa. Let me just do it and then tutasikia tu venye kutaenda. So it was kujiaminia. Yeah.
All right. So where did you and Mr. Frank White meet?
It was a shoot. Tulikuwa tuna shoot na Sounds of Juja. They had featured me in a song inaitwa Lie to Me. And then pia walikuwa wamemfeature in another song. So they were shooting the two songs pamoja. So tulipatana siku ya shoot. But we didn't talk. I didn't even know who he was. But hata sikuwa najua ni mtu mkubwa hivyo.
Bruh.
Uko mjua.
Sikuwa nimemjua. And then after hizo shoot zimeisha nini nini, nika go through Instagram, niko na mahali niko tagged kwa picha watu fulani, ninashangaa huyu msee tulikuwa na yeye shoot. Kumbe amenitag kwa hii ni photo yangu basi. Kwenda kuangalia, msee ni mnoma. Wow.
Yeah.
Huko nashangaa huko unajua aje wala.
Ah, kijana amekaa tu na msanii ako tu hapa na mtreat kama local guy.
Ako tu.
No, unajua nilikuwa na expect atakuwa like, you know when you meet a big person, una expect kuna hiyo Q celeb nini nini. Hiyo time amechill tu, sasa niko like, huyu ni beshte wao. Ni beshte tu.
Real lakini hiyo ni real, so real man.
Yeah, juu pia tumeficha Mr. Frank White was very chill by the from the get go. Very chill guy. Yeah.
Yeah.
All right. So what are some of the challenges you've experienced since you started making music up to now?
Well, Yo, sometimes watu ni ngumu, like when I was starting, ilikuwa ngumu kuni take seriously because mi ni mdem. Mi ni msupa sana katu like, me, I'm just coming to chill. So ilikuwa, yeah, ilikuwa inakaa nikaa niko serious until nikiingia kwa mic ndo watu wanaanza kusema, "Oh wow, ndio time wanani take seriously.
Haezi changamka.
So kuna hiyo people not taking me seriously at the first instant.
Nikaa tu hao watu walikuwa wanakufukuza studio. Wanaona, Hello, hey, low budget Rihanna amerudi bana.
Na hii kizungu yako.
Enda home.
Enda home, enda ujifikirie.
Enda home.
But you know, right now, so walikuwa wananifukuza.
Yeah.
The people wanted much better for me, but sasa nilikuwa kichwa ngumu pia. But sahi I've done like 5 songs with them and they are my hit songs. So sahi tuko place yenye bado tunabishana juu the people who be pushing me so hard, but tunaenda mbali now.
Yes.
Yeah.
Yeah, it's good to be challenged also. Mtu anakuambia tu, "Wewe uko sawa, uko sawa," huyo
Hadi hawa si uni challenge.
Bora si mentally challenged.
anakudanganya.
Hiyo challenge nyingine iko on.
Manze, ase wamenifanya hadi nikaimba Lingala manze. I didn't even know I can sing
Hey,
You can do
Lingala.
rumba.
that.
Aya, I say they have made me, man. They have made me. Yeah.
Nataka ukuwe versatile.
All right. Okay.
Mbaya.
Yeah, it's good for an artist to be versatile. Yeah, but it's sad that sexism still prevails in the industry. Yeah, juu pia kwani dem akiwa mrembo atafanya kazi?
Tunakaa jokes bana, tunakaa tumekuja tu kuchill.
But anyways, so what was the next project after you released your EP? What was the next thing you did?
After I released my EP, the next project, ngoja. Next project ilikuwa now to try. I think nilianza kutry rumba. That's when I started trying rumba because it was like nimefanya EP, nimefanya vitu zenye nilikuwa naambiwa hazita make it, so let me try do something else, nione, acha nijaribu rumba. So I did Kamau and hiyo song ilinibamba ni aje.
Ni tu ndo ilikuwa niulize mbona Kamau?
Yeah.
Kila mbona Kamau?
Sinjuguna.
Mbona Kamau tu?
Well, Kamau, as I said, ni all my songs are very personal. So Kamau, Haiti, okay. Kamau was someone in my past life. Bana alinipitishia mambo jo. Bana niliona dust, wa! Sikuwahi jua mambo inaweza. I saw everything. I saw things bwana. So it was a guy I was dating and alinifanya maneno jo. Relationship inaanzanga poa, alafu ikifika katikati unaanza kuona, you can also do this to me.
Watu wanakuwa kama
Wow. You kwani mi ni nani? You know, you start even questioning yourself. So the guy is not a Kikuyu, so I saw a Kikuyu name would fit him best.
Ndo asirade.
Ndio asirade.
sawa Kikweli catch trace tu.
Mbaya sana.
Yeah.
All right. So I want us to talk about Taste of a Woman. I would say this was like the second song, actually third song I had from Tasha Fears. That's when I really went, hey, acha nitafute Tasha Fears ni nani?
Yeah.
The first song I had was
First song.
The first song I had was actually Milele, you featuring Daisuke.
Dice. Yeah.
Then sometimes now in the album. Now then when I had Taste of a Woman, I was like, hey, lazima tulete Tasha Fears. Hebu tell us the inspiration between Taste of a Woman.
Amesema inspiration inatoka wapi?
Vitu ana feel.
Vitu ana feel.
Can you give us an acapella of your verse?
Hamjanifanyia poa hiyo. Hey.
Can you give us an acapella of that verse? At least watu wajue what you're talking about.
Yeah. Okay. Brainstorm, picking ideas on masingo zenye utanidishi mascorpion. Dunga, chunga, usinirarue kuchi chains down. Baby, let me splash you with the blessings from my pussy, go downtown. Taste of a woman, sip on my juices, we brainstorm.
Sikia tu, sikia tu.
Yeah.
Yes.
Yeah, so inspiration ilikuwa, it was my second song with Frank White, and Sikutaka juu nilikuwa nimeshazoea kuandika wimbo za mapenzi, so sikuwa nataka kuandika wimbo ya mapenzi. And I wanted to write something dirty, but not isitokee ni kama ni dirty, so itokee ni kama ni ki love song, but wow, ukisikiza lyrics uko like, ah, ameimba nini?
Yeah. Ah, ndio nilisikia niseme, ah, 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 ah.
Enyewe. Imagine that was my first reaction. Ukisikiza unadhani tu ni ngoma ya kawaida. Lakini again.
Zi.
Yeah, so I wanted to sing kitu juu Frank White amezoea ngoma zangu sana, nilikuwa nataka saa nisikae monotonous, so I wanted to challenge myself with that. So yeah. So nikakaa hivi niko featured by two guys. Ah, inaweza weza hii. Hii itasumbua hii.
Itasumbua.
Yeah, so nikasema wacha tu ni try, wakishtuka washtuke, maana shida zao.
What was the reaction when you gave that verse?
Kwanza Frank White aliniambia, hebu nitumie lyrics tena.
Bruh. Yeah, anataka tu sasa asome. Frank White. Shout out to Frank, man.
Shout out, shout out.
Akazile, unajua nilisikia kitu sikuwa sure umesema kitu yenye umesema.
Yeah.
Hebu kusoma lyrics like what? Nikasema ah, imehappen.
But it works, it just works.
Yeah.
Yeah.
Sisi ndio niliwaambia hiyo stuff nilisikia na nilikuwa na shosho yangu nikisikia hiyo wimbo na niko na earphones kwa masikio.
Ay, ay, ay.
Sasa unajua ananiongelesha na side moja inasikia, side nyingine inamsikia. Sasa niko tu zile za the fuck, alikuwa anaongea nikasema tu the fuck. Akasema ati nikasema at least hajasikia wallahi.
Wow.
Nikafinya tu pause kwanza tumalizane na yeye nisikie baadaye.
Yeah.
Yeah, alafu plus niliandika juu nilikuwa nataka kuona nani anaweza andika nini pia. Nilikuwa nataka kuchallenge Frank White juu amezoea kuandika mahustle manini nini.
Pretty good.
KW, KW. So, kasema acha kwanza tuone yeye anaweza andika nini.
Yeah.
Aliandika Mungu, aliandika vitu ngori.
Ali match the vibe. Yeah.
Ay, ay, ay. Kwanza part yake ni inakuanga my favorite. Yeah.
Nikicheki rada chini wa mteles. Acha tuachane nayo. But that's such a banger of a song. I can say that's like my favorite by you.
Thank you.
That's my favorite kabisa kabisa. Yeah, so give us more of such songs.
Ni
Zita peak.
Ah, sawa.
Unajua wanasemanga sex sells in the industry. So kama itakufikisha hapo juu, why not? Yeah.
bora uko hapo juu, si tuko on.
Manze.
Msanii is very capable.
Yeah.
Really.
All right. So what was your next project after you did the Rumba one?
I think
Oh, sorry, after Kamau, sorry.
after Kamau, niliona Kamau imepick up vizuri, and then it was really like my first Swahili, Swahili, Swahili.
Yeah.
Like nilianza Swahili from the start, alafu nikamalizia na Kikuyu, so nikaona, ah, kumbe sasa walikuwa nasema naweza andika na Kiswahili, walikuwa true. So nikaona rumba is picking up, so I tried another rumba, inaitwa Nikumbatie Rumba, and it also picked up. Actually nilikuwa nimeishoot last week na release on Friday. So
We are ready.
Waiting.
yeah. So after that I've actually just been doing rumba mostly. After Nikumbatie nilifanya nini? No, after Nikumbatie I did an Afro swing inaitwa Control. So I've just been experimenting really. Ndio nisikuwe stuck na
One sound. Watu wakishasikia huyu ni Tasha. Twende next.
Ah, next.
Tushasikia hii flow, twende next.
Unakuwa kada baby sasa.
Yeah.
New boys. Twende. Anyways.
So napatanga a lot of producers wakini challenge, like wanasikia hii nimesound poa na hii wanani challenge na ingine. So sahii the next challenge I'm trying to do is dance hall. Ooh, mniombee jamani.
Kwanza mi naonga fan wa dancehall ile serious.
Challenge. Challenge.
Yeah.
So yeah, hiyo nita make sure iko dirty dirty. Yeah.
Kabisa.
Your pum pum bring life. Your tight pum pum bring life.
Something in those lines, something in those lines.
Yeah.
Anyways, so how do you go about choosing your collaborations?
Usually, well, nakuanga very biased honestly. So nikipata msee mwenye ni mnoma, like nikisikia sound yake naweza taka kusikia sound yake tena. I don't usually charge. Nasema, ewe tufanye project, mimi najua itabamba. But then if nikipata wasee pia, okay. Nikipata wasee nikisikia sauti yao nasikia you need to work on yourself bana.
Waambie tu ukweli, watu wanaimba takataka.
So I usually tell them Fanya fanya ngoma kiasi and then utanitafuta. I will be checking. Usually check because honestly mi nilianzishwa na ma artist, so I don't want to dismiss them, but I will tell them, bana, hujafika bei yangu kwanza. Do a few Hapa na pale, nikisikia au nini nitakucharge.
Hapa na pale.
And then artist wenye naona tuna hustle sisi wote, inategemea kama ni artist wa kujituma, artist wa kujituma na mcharge less. Artist mwenye anafanya ngoma moja in 4 months, hapo bei bana, itabidi umefika bei juu hii industry ni kujituma.
I agree. Yeah. All right. So you've mentioned something about collabs na nikakumbuka there's an interview Octopizzo alikuwa anafanya, pia alikuwa anasema when alikuwa at the height of his career, watu walikuwa wanamtumia like hizo ma DMs, wanamwambia, "Hey, let's collab on this, let's collab on this." So kuna huo msanii mwenye huyo Luo Dollar sasa, si wenyewe alitoa ile Oliel, inaitwaje?
Banko Tuch.
Banko Tuch, sorry. Venye before atoe hiyo Banko Tuch, huyo boys alikuwa amemtumia like hizo ngoma like 3 or 4 years, akimwambianga, "Ah, improve on your sound, improve on your sound." So I think what you're doing with the collabs is a really good thing. Yeah, usipeane tu for you have to take your time with it. Yeah. So which stages would you like to perform in when you are now like coming out to do shows? Ni gani umeona zimekubamba kabisa?
Well, I can't say stages per se juu sizijui. Oh my goodness.
Events then, events.
But I would love to perform alongside a few artists that I really love. Kina Karun. Ni mi ningekuwa tu stage, hata kama mi ndio nawafungulia tu, lakini Karun ako hapo hivyo, ah, itanijenga ni aje.
Yeah.
Wa. Yeah, so there's a few artists like kina Njerae. Like ningejipata the same event with kina Njerae and kina Bridget Blue and kina Karun. And then I'm like there, hata kama na perform ngoma zangu tu mbili ama moja, manze, inaweza nijenga mbaya.
As long as.
Wa.
Yeah.
Eh.
All right. That brings me to the next question. Who are your dream collabs?
Oh, Njerae. Oh my God. Njerae. Nikishika, if I catch you, you, you.
Aki muone.
Yeah.
And Njerae and Gogo Ashley. Gogo Ashley nilim DM kwanza, and then she was really cool. But then I've been looking for a sound yenye tutafit nayo, imekuwa ngori jo, unajua. Najichallenge, naangalia Gogo,
Kwa ground.
ni gani itaingiana kweli?
Yeah.
So yeah, Njerae, Gogo and Bridget. Bridget Blue. Yeah.
Siku kwa stage, labda window stage, stage 4 cancer.
Zii, ni kama Oktoberfest, Blankets and Wine, such stages sasa. Yeah. So what has been the height of your career up to this moment?
Well, when I dropped my single Kamau and when I dropped my single Nikumbatie, they really picked up on Spotify. Nikumbatie nilikuwa featured in City Express. I was the cover photo there. Nilisikia wa. Na wase mnajua mimi
Fika.
ni celeb kweli.
Ukitembea tao, hawajui mimi ni
Hawajui.
Unajua ukifungua Spotify utaniona kweli.
nani.
Ay.
Damn.
Yeah, so those were my peak point.
In your career.
Yeah. Yeah.
Lakini hii ishai kufanyikia, unatembea tao uko tu zile za hawa watu hawajui mimi ni msanii.
All right.
Si kila time, manze.
Uko tu
Kila time.
Unatamani tu waimbie wajue.
hawa watu hawajui.
Natembeanga hivi nasikia, unajua mkinipea mic bana naweza chachisha you guys.
Yeah.
Msinione hiyo.
So have you ever experienced any crazy fun experiences, like mtu amekujua like from your songs or from online you've never met before?
Yeah, like when I go to my live events, mostly kwanza WhatsApp nakuanga nimechachisha, wase kujeni manze, kujeni wase wa WhatsApp wamelala. Alafu nikienda huko live sasa nimeingia nikuwa man solo manze. Nikishamaliza hivi nasikia Tasha Fears. Ai, unanijua wewe. Ai. Ati I saw you from Mr. Walai. Ai, nasikianga fiti ni aje.
Bruh.
So wase wa Instagram manze wanakuwa wamenijenga mbaya. Ah, you guys mna showingi up bana.
Warms my heart mbaya.
That's cool.
Yeah.
Uko WhatsApp kama ni wasee wa Juja bana.
All right.
Wasee wa Juja mmelala.
Wasee wa Juja wamedoza.
Tokei shows.
Mnalala.
Tokeeni shows wase wa Juja bana.
Kazi ni kusema, wa niliona show ilikuwa fiti, next time, next time I
Next time, next time.
Lakini awanga ukweli, hata si tumeexperience the same thing tukihold hiyo event yenye tumekuwa nayo for our assignment. Watu wako, sawa, tutatokea, tutatokea. After tumefika siku ya event, hata ni watu wenyewe hatuwajui personally, wale tu like, oh, wamekuja.
Ndio wamechangamka mbaya, mnashangaa eh.
Exactly. So after event wasa unapata hizo ma messages, singeweza kumake, nilikuona, niliona mapicha.
We unajua ndo tulijua sasa friend group yetu ni takataka. Juu unaona group yenye tulikuwa si wote ni marafiki.
Yeah. Yeah.
Sasa hiyo ilikuwa tu prove hatuna marafiki outside sisi.
Juu mtu ningeita already tuko naye kwa group. So
Ay, ay, ay.
Mimi hata brother yangu hakuja, wewe unasema nini?
yeah.
Mi wasee wenye wameni support ni my very very close friends, ile wale wale twende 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 manze.
Mhm. Mhm.
So sometimes I show up with like 3-4 people, but apart from us wengine wa WhatsApp bana,
Mhm.
but you guys bana hamfanyi fiti.
Anyways, I think back to the collabs, I think you'd really do good with an artist. Unajua Boke ameimba Pocahontas. Tutakuwekea after this.
Nike.
I think nyinyi mkiweza fanya collab, you can really do a really nice song together.
Sound yao ina match.
Yeah, so yeah, lazima tuwa connect pia.
Nike ni mtafute manze. Yeah.
Yeah, so how did your family take to you becoming an artist?
Wow. Wow. Yo.
Yeah.
When I was starting my music career, I was still in school. I was in my 6th year, hapo JKUAT. And ilikuwa yeah, architecture.
Sixth year.
Tunakuja sasa kwa hiyo.
Yeah, I was in my 6th year and I was doing both. Like nilikuwa na lean on sana kwa usanii and walikuwa zile za zi tulisema usome kwanza, and I'm like, no, amuelewi bana, amuelewi.
Mhm.
Let me show you something. Let me show you something. So I let me
My talent. Let me show you my talent.
yeah, so familia ilianza ikiwa very oppositional to me, but ilikuwa wana feel juu na lose focus.
Mhm. Mhm.
But now after nilimaliza hivi, hata sikuwa nataka kusikia mambo ya architect.
Mm.
Mnaniambia nini? Mi nilisema na so mlisema nisome, wacha nifanye usanii.
Mm.
So it was even worse.
Yeah.
After nimemaliza shule it was worse because it was like, wako like, wewe enda ufanye 9 to 5 bana, and I'm like, zi, nyemwe, let me show you.
I want to sing.
I want to sing bana.
Yeah.
So after career ilianza kupick up, ndio unaona tulikuwa tunajua unaweza, we knew it, we knew you have the potential.
Bruh.
I'm like, yeah, okay.
All of a sudden.
Yeah. Lakini familia ndio kuwa the first people to
We knew.
I wish I knew. I wish I knew.
Mhm.
Yeah, so sahi wako in support mode mbaya.
Mhm. So have any of them come to any of your shows up to now ama bado?
Well, my cousins show up. Actually, niko na cousin yangu, he's also an architect. Msee ni support mbaya. So all my music, most, not most, not all, most of my music videos yeye ndio sponsor.
Mhm.
And hata ananipiganga picha kwa mashow zingine tunafanyanga kwa machochezi, ananiambia ukiomoka na make sure hii nimepost.
Yeah, wasijaribu kusahau.
Yeah, so my cousins usually come through for me.
Mhm.
Masta zangu ni wakubwa manze, hata hawaelewi, wanashangaa huyu msichana ujielewi, tuite mkutano.
Wewe anafanya nini?
Mhm.
Yeah.
All right. So now let's move a little bit off the music. Once you were growing up, what did you want to be when you grew up? Did you want to do architecture? Ama what was your dream?
Bruh. Me when I was like, mi nataka kukuwa musician. Like, I'm living my dream right now, bro.
Damn. Mhm.
So, ni kidogo masomo ilifanya tu, I think I read too hard. Nilikuwa serious sana, wakasema hii bana hii si ya usanii.
Mhm.
So, hata tuko high school we used to be given kitu fulani hapa imeandikwa future what, my, what, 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 future what. Mi yangu hiyo time nilikuwa ya DJ.
Eh.
Hata nilikuwa nataka kuwa DJ ndio ati.
Tap, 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 tap.
Dreams are valid though. You're still young.
Nilikuwa nataka kuwa DJ pia.
But kukuja hapa hivi kuingia kampo, mabeshte yangu kafanya DJ, naona vitu kwa laptop, I'm like, "Zii, mi what are these bana, TBP, what the this?" Inakaa vitu complex, nikasema sidai hiyo.
Yeah.
So me doing architecture, it was mostly because madhe alisema nifanye juu huwezi waste grade ndo ufanye hii. Alafu akaniambia by the day utakuwa na gari. Nikasema, "Say no more, mother, I will do it, I will do it."
Yeah.
Yeah, so architecture was really not in my heart, but niling'ang'ana manze hadi nilifika fourth year bana, karibu nikufe na depression juu ya architecture manze.
Mm-hmm.
Nikaambia madhe mi na drop out.
Mm-hmm.
Madhe akaniambia, "Let me see you." Nikasema, "Pole mama, acha tu pole, makosa ni yangu, I can do it, mother."
Mm-hmm. Yeah.
So
So how many years did it take for you to finish the architecture course?
hey, niliingia shule 2017, nikamaliza 2025. Like, I graduated.
Hiyo ni
So 8 years.
Is that like the standard ama?
No, I started at 6 years.
Oh.
Then Corona came.
Mm-hmm.
Hatukuwa shule.
oh.
And then now mwaka moja nikasema, bana, let me, madhe, mi sisikii kana naweza fanya, acha tu kwanza nikae hapa nje kidogo nisikie venye life iko. Akaniambia, "Wewe nikukute." So I was like, so one year I spent outside, but nilikuwa ndio niliingia saa construction.
Mm-hmm.
And then when I entered into construction, nikaona I'm actually good in construction, and I was like, okay, let me just go back and finish my sixth year.
Mm-hmm.
Nipate hiyo degree, nisemange niko na I have two degrees, by the way, guys.
Hey, tell us about the second one now. Mm-hmm.
No, the first one you get at fourth year, you get a degree in architectural technology.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Then on the sixth year is the one you get for architecture now.
All right.
Yeah. Before ilikuwa sasa ningekuwa na masters bana.
Wow.
Hiyo ni course moja iko na degrees mbili.
Imagine.
Bro.
6 years is crazy. Sisi unajua sisi kwanza tumefanya tangu aje?
Yeah.
Hatuendi long holidays. Sisi na tushachoka.
Si tuna try sem.
Tuna try same.
Trisem, eh.
This is our third year and our final year, lakini tushachoka ile.
Tumechoka msee, si tumechoka.
Wow, I don't know if I could have survived 6 years.
Jesus.
8 years actually.
Masomo is not easy. Eh.
Mm-hmm. So what is your most memorable moment during your university life?
Hey, I can just remember my worst moments. My worst moments bana, nilikuwa fourth year ndio nitake ku drop out. Ilikuwa hiyo time ya inaitwaje? Corona yenye walikuwa nasema hufai kukua outside by I don't know what time.
Mm-hmm. Curfew.
Quarantine nini curfew.
Quarantine, yeah.
Yeah.
Wakanishika wakanipeleka jela manze. Si, wakanipeleka cell. So it was on a Friday and it's a long I have the time to make the story.
Yes, we do. Yes.
You have all the time.
Yeah.
So ilikuwa mimi na beshte yangu and she had her friend. So tulikuwa nasaidia huyu beshte yake kuhama. So na ilikuwa birthday yake, tukasema saa before tunini tuhamishe, acha tuende tukunywe makeg bana.
Yeah.
Ah, sasa sisi hao tukaenda tukashikisha, kafika hapo around 8, tukasema acha tuhamishe alafu turudi tushikishe bash vizuri.
Dude.
Kwenda kuhamisha vitu, msee alikuwa already tipsy and she's a bit huge, she's tall and huge. Sasa caretaker akaanza kumuitisha do za sijui paint, sijui hujalipa ya painting, sijui nini nini, umetoatoa nini. Ayo, caretaker aliona maneno, alishikwa mashati wewe.
Mm-hmm.
Alishikwa kavurugwa.
Yeah.
And then we didn't know, like, tulikuwa tu tumechill, tuko like, nimpe jina gani?
Bread.
Bread. Let's call him Bread. Let's call her Bread.
Tuko like, "Ah, Bread bana, umechachisha." Ako like, "Zii, amenizoea." Sio mkokoteni kwa hapo chini bana, iko na vitu kadhaa kadhaa.
Mm. Yeah.
It's like about time to go, but wapi? Kiasi kiasi landlady ametuitia makarao. And then makarao amekuja bila uniform. Sijui ni kaa alikuwa amelipwa ama nini.
Mm.
Makarao akakam. Kiasi kiasi tunaarestiwa, tukapelekwa nini. So unajua sisi tunadhani juu ni ka Friday, tunadhani Ai, tunaweza lipia do tutoke manze. Wewe ulisikia ni kama walikanjwa manze. Ai ai ai. So tumeingia kwa cell, tumepata msee mwingine amekaa kwa hiyo cell sijui wiki kaa 3, yako na kama mattress kake na besini.
Yeye ni mwenyeji.
Yeye ni mwenyeji. So tumekaa hapo hivyo kiasi kiasi, wasee, juu nakumbuka ilikuwa wasee wengi walishikwa hiyo Friday, tukajazwa cell, all of a sudden tumejaa juu ya nini kwa my lord.
Quarantine, quarantine. Quarantine.
Yeah.
Yeah. So wenye walikuja, alafu wengine wakaanza kutoka toka, tukajua ai, si hata si tunatoka. Ulisikia wapi? Wase walitoka wakatuacha huko manze.
Oh, yeah.
Nilitoka huko on a Monday morning 10 a.m.
Hiyo ni tangu Friday.
Eh, bana.
Na mlikuwa mnakula kweli?
Eh, ugali, ugali ndengu.
So this is your first experience in a jail cell now.
Bana, nilikuwa depressed, god damn it.
Uh-huh.
Sasa niko fourth year, naangalia mabeshte wangu.
Mm.
Hiyo time walikuwa wanafanya nini? Project management. Mmoja alikuwa anafanya project management, mwingine alikuwa anafanya sijui BCom.
Mm-hmm.
Naangalia wako tu. Wako, na nimejipata naje na nyinyi wasee?
Eh.
Unajua venye life yangu ni stressful, nimejipataje?
Architect.
Nikaanza kuwa blame, manze, ingekuwa kasi. Ah, manze.
Mm-hmm.
Nakwambia tumeletwa ka bucket. I was so depressed manze. Tuliletwa bucket ati juu tukaambiwa tuko na hiyo risk ya kukuwa raped tukienda kwa, ilikuwa cell ya madem, cell ya maboy, choo.
Washroom.
Mhm.
So tuko na risk ya juu maboy wanashinda kitolewa tolewa kufanya makazi, tuko na risk ya kukuwa raped na hawatakuwa nini accountable. So tukaletwa ka bucket ketu manze.
Mm.
Sisi ya mwenye anatu empty ni huyu mwenyeji ndiye anatu empty hiyo bucket.
We.
Eh, sasa hapo ukiangusha ja milima ni mwenyeji ya organize.
Enyewe. Anakojaji tu. Mm-mm.
We ni badi kweli? Ama hiyo time hakukuwa na mabadi, ilikuwa ma slay queen.
Na unajua hiyo time watu wameng'ara sana, hata heri mimi sikuwa nimeng'ara vile.
Mm.
Sasa ameng'ara juu ni birthday yake, ameng'ara
Yeah.
Eh, real
Yeah.
kamini bana,
man.
Birthday makeup.
nilimhurumia je.
Na hizi vitu zilikuwa kwa mkokoteni zilienda wapi? Zilirudishwa?
Mi sijui, hata I didn't care. I didn't care because I was like, bana, you hata sikujui hivyo, we ni beshte ya beshte yangu, sikujui hivyo.
Juu
You should get out of my life as soon as.
Mm, yeah. Mm.
So yo Monday nikatoka bana, nikitembea kwa njia nasema I hope nisipatane na classmate yangu hata mmoja. Juu nakaa venye nataka, sijui nakaa tu venye sijaoga siku 4 bana, sija brush.
hiyo ni tangu Friday.
Friday, Saturday, Sunday, man.
Unakaa tu ni kama ulilala kwa mtaro.
Aki. Eh. Weekend bender.
Manze, so after nimerudi sasa hiyo Monday nimefungua simu, napata nimetafutwa ati okay, before that nilikuwa nimehata classes kadhaa.
Mm-hmm.
Niko sawa, wase walikuwa wameambiwa waniongeleshe ati nirudi shule nini nini.
Eh, ongeleshe ni
Waniongeleshe je, what's the problem? Ah, nikasema unajua kwanza tuko kwa useli walikuwa wametuambia ati hii kesi yenyu sasa, kesi ilikuwa ati tumerape caretaker.
bra.
Kai.
Juu caretaker alikuwa yani alikuwa amepigwa vita mbaya mbaya.
Mm. Aibu. Mm. Mm-hmm.
Sasa tukaanza kushangaa na hii Juja Boys yenyewe tunachukua aje kimzae, like kimzae, like ukituangalia hivi si tuliona tu kimzae for real.
Yeah. Mm.
So alikuwa ametutishia ati before kesi yetu isikizwe itakuwa 6 months. Unajua umekaa hapo uko saa tu. Akiwa walai, kumbe inaweza kuwa 6 months guys. Wasi wameenda wametuacha walai. Nakaa hapo niko like guy, Mungu, niko karibu kumaliza fourth year.
Mm.
Tena naenda jela. Hey.
Yeah.
So by the time narudi hiyo Monday, mi nikasema mi napiga defer.
Mm-hmm.
Lecturer akaniambia mi nikamwambia mi siwezi kuwa stressed na maisha alafu nikuja hapa una stress na architecture. Hii architecture ingekuwa very useless, ningekuwa hizo 6 months ingekuwa very useless to me.
Yeah. Exactly.
So I remember that time I was so depressed manze. Ilibidi niende home na singeambia madhe nilikuwa cell. So nimepigia madhe venye niko depressed, madhe haelewi. Ilikuwa mbaya. Barathuli mse.
Uh-huh.
Yeah, so I remember that time najaribu kupigia mabeshte yangu, najaribu kuwapigia story, wako like, "Wow, pole manze."
Juu saa hata wanafanya nini?
Yeah. Aki.
Aelewi, niko like, "Amuelewi bana."
Hawaelewi.
Wenyewe.
So nikakaa like 2 more weeks bila kuingia hiyo class. Nikasema, by the way, nilikuwa tu niachane tu hivyo, but nikaona wacha at least nipate aka ka degree kamoja, niseme niko na aka ka degree kamoja. Nikajirudisha tu shule by force.
Ukamalizia.
But karibu niache shule ja.
We.
Kwa mbaya.
But that's crazy. Kwanza hata mko marafiki hiyo design. Eish.
Sasa vile wamemchachishia hapo
Bana, wani beshte ya beshte.
Aki.
akitandika caretaker.
Hey, wenyewe. Wow. Be careful, be careful out here. Anyway, so who is Tasha Fears outside the music?
Yeah.
What are your hobbies? What do you love to do with your free time?
Well, Tasha Fears outside music is Terry Njagi. Mi ni last born kwetu, ni katoto. I'm very old, but I'm very young in the mind. What do I like to do? Apart from singing, but sijui kama I have a life outside.
Walking ni
I like to overthink. Come here, I overthink.
bruh.
Ah, machaji, umesikia hiyo?
Yeah, I know how people feel because I overthink it. Kama sahi najua.
Yeah.
Tough time. Tuachane nayo.
Yeah, so Terry Njagi is a free soul. Mi napenda kucheka manze. I like people who are free souls also. Terry Njagi bana is ni dem fulani tu ako in love. Niko in love na mse fulani hata sijui kama ananipenda lakini bana
Aminia, aminia.
mniombee jo.
Tunakuombea, tunakuombea.
Two.
Nakuombea, mi nakuombea.
Ati two.
Au niombee.
Ah, mi niko on. Mi niko tu on.
Hujamwambia unampenda ama akujui?
Nakupenda manze. Manze, huyu mse nimemwandikia ngoma. Hii. Kama si wewe singekuwa na career. Ah, you guy, my guy.
You guy, changamka.
Unajua si unakumbuka tukisema wasanii wakiachwa anakuwa na ngoma noma nini? Siku tu atakwambia ukweli ama akikudisappoint ama tunataka album msee.
Album.
Uliniacha nione sahi.
Nakadhika hadi Kwea. Sasa ni kutoka Juja hadi wapi?
Yeah, Terry Njagi is also a serious person, a serious architect out here. Na supervise buildings. If you want me to build you a home, I will build a home. What else does she's a serious researcher. Nafanyanga research work a lot, and I love writing, not just music, writing about research. Yeah, so Terry Njagi is everything that makes up Tasha Fears. Yeah.
So if you would have not been a musician or an architect, what would have you been?
An accountant. Mi napenda hesabu mbaya. Nilikuwa nataka kukuwa accountant when I was choosing my career, zile after form 4. Nilikuwa nataka kufanya accountant, madhe akaniambia, "Hey, ina do." Nikasema mimi nataka yenye iko na do.
Mzangu ni accountant.
Wewe ulikuwa part of we kujicook. Juu
Enyewe. Yeah.
I honestly didn't know what to do. Me, I just wanted to do music. I was so sure about I want to do music. When I die, I want to die as a musician.
Yeah.
So, and I say, God forbid, as a daddy, I would be very happy because I tried to be an artist. So, manze, mi sijui kama si labda tu mahesabu tu ama actuarial science, kitu tu iko tu na mahesabu.
Muziki. Enyewe, you must have been a very bright child.
I was not bright, man.
Basi how did you get to that point?
Unajua mi nikigrow up bado mpaka saa hii sijui nataka kuwa nini.
Wewe bado huja grow up hadi.
Mi niko tu on.
Bado una medi.
Mi niko ai. Hadi kulikuwa na ile advertisement ilikuwa inakuja, "When I grow up I want to be a pilot," nini. Mwingine akasema, "Like my dad." Mi niko hapo naisha juu amenimaliza juu kenye anataka kuwa. Little did I know.
Your
Huyo ni
Future
time.
mimi.
yako.
But for me naweza sema nikaa nili attract what I wanted juu from the very early on nilikuwa nataka kuwa journalist.
Like,
Like nisema nikiwa mdogo nataka kuwa journalist nini.
Wow.
Then in high school nikafanya, nika sign up tu ile tu kimchemche nitakuwa journalist. Nikaipata, nikaitwa, hiyo ndo nikafanya.
Hey, si pole basi.
Hiyo ndo nafanya sahi.
You're living your dream, bana.
Aki.
I envy you.
You're also living your dream being an artist.
unlike me, unlike me.
Yeah. What about you?
Mi niko on.
Walk on to.
Na live life. Kenye naleta ndo naingia nayo.
Yeah.
Pause.
Anyways, uko na swali kwa msanii?
Sina.
All right. So where do you see yourself in the next 5 years?
In the next 5 years, say tuko 20, 26.
25, 26.
Msee ako last year.
Hiyo 2031 hapo hivyo. Yeah. 2031 nataka nitakuwa si nataka, oh my God, why did I say nataka? Nitakuwa
Utakuwa.
level ya kina Kering International and Bridget. I love Bridget over Nikita because Bridget is a bit more versatile and she doesn't sing a lot of English kama venye nilianza.
Oh, ulikuwa tu na shine.
Yeah. Aende tu US.
Yeah, so nitakuwa hiyo level and a bit more nitakuwa nimewin award kama mbili hivi.
Inshallah.
Hata si mbili. Si tunaona very bright future. Yeah.
Oh, utakuwa wapi in the next 5 years?
Nitakuwa tu hapa kwa hii kiti na muinterview ametoka kuchukua Grammy, you know? Type shit, type shit.
Mi nitakuwa huko Vision 2030, ilikuwa Konza City. Nitakuwa huko Konza City.
Tunaambia Konza.
Nitakuwa huko Konza City bwana. Kwani ni kesho?
Hiyo stuff tunakuja kuona kama itakuwa actualized by the Vision 2030. Yeah. But that's a really good dream for you. We hope we give you hope for you. All the best for you.
Thank you.
Is there anything else you wanted to unataka kusema? Ushaisema, nikiifika kwa kamera kwa pod, nitasema hii kitu moja. This is your chance.
Yeah. Skiza Tasha Fears wewe. Skiza Tasha Fears wewe. That's my hashtag daily, daily, daily. Skiza Tasha Fears. Skiza Tasha Fears wewe. Skiza Tasha Fears wewe.
Very nice.
Aya, sasa Majembe Mbavu Destroyer.
Majembe wewe.
You know ball.
You chose well, you chose well.
You know ball. Lakini mliona Mbavu Destroyer akirusha mangumi.
Akitrain. Yeah.
Hali si hali, we jua. We jua.
Niliona jamaa mwingine alikuwa anachambua like the videos wana post of late. So kuna alikuwa anasema Mbavu ana train for ku receive, ana train for pain juu anaekelea mawe, anagonga gongwa.
On God.
Alafu Majembe is training for offense ile ya, yeah, huyu anakupiga, akikupata ta ta ta.
Huyu anaenda kumtandika.
Yeah, true.
Yeah, so we can't really wait to see who will win this.
But I have not seen Mbavu train a lot. Like,
Amekuwa tu TikTok live daily in his
bana.
Niko na video akitrain, naweza kutumia.
silver mansion.
Walai.
Naweza kutumia.
I need to Mimi nimeona tu akifanya tu hivi.
Na ikifanya maadverts.
Weka mawe.
Umesikia kwanza venye anaita wasichana? Manyang'anya.
Oh my God.
Ati,
Nilitwa nyang'anya.
unaona after aliitwa, after Majembe alimuita bibi yake watatu, jamaa amekaa hivi kama Batman. Ati, Mbavu, leo unalala nje? Siwezi lala ndani na niliitwa nyang'anya. Yaani niko tu bra, this nigga.
But that guy is a content creator. He should just be a content
Aki,
Niko tu,
creator.
yeah.
siku inafaa kufika apigwe story ishe. Juu sasa
Manze, aanze kuteta tu online, tunatengeneza memes na yeye.
Bas.
Juu pia niliona alikuwa video vixen kitambo kidogo huko. Alikuwa na dance dance kwa
Walai.
Kwani hujaona vitu mingi aje?
mangoma.
What the hell?
Hadi alikuwa na nywele.
Tutakutumia. Tutakutumia. Amevaa kama Peaky Blinders. Lakini sasa Toja ni skinny.
Hey.
Ako hapo, eh.
No, I mean that guy was born for cameras.
Yeah, but for sure the internet never forgets.
Yeah.
Enyewe.
Alafu vitu zinafanyika Kenya. Kuna nini yenye inafanyika ya maana sahi?
Sahii nimeona Emret ame snippet his latest diss to Nyambane.
Ah, niliona.
B-boys Nyambane uko saidia nani?
Kama una side sema tu wewe ni fan wa music.
Juu pia hatutaki kuharibia career, you know.
Honestly, I feel B-boys wanakanyaga hiyo kitu kweli kweli.
Exactly.
I feel like Denzel amelalisha kiasi. And then I don't think ni nini zake.
This.
Disney zake, afanye tu ngoma, tuna appreciate ngoma zake.
But ame drop ngoma ingine juzi, I didn't like the flow.
Jaja
Ja, ja, ja.
Jaja.
imechill sana.
Hiyo tuko na mzee fulani huwa tuna skate na yeye. Shout out to Samir. Samir anakuanga, umesikia hiyo? Ja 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 ja.
Toxic fanboy.
Tuko tutulia boys tu. Ni sawa, ni sawa.
Me, I believe ile flow ilikuwa poa sana na Toxic ilikuwa Magnificent. Magnificent chinje, like hizo hard hard, like anaendelea tu kutupea hizo na zitajipa.
Yeah.
Ngoma kaa Loki ni kali.
Pia Loki ilikuwa noma.
Hiyo video ilikuwa noma pia, no gonna lie.
Pia yeah. Pia
Pia Uhuru Park nini, wasome ni wengi.
yeah.
Lakini
Then I feel like Toxic anafaa kuimprove video zake.
But akona like the best video directors. I guess ni they don't have a clear storyline. That's why una feel like the video is all over the place.
Yeah.
Yeah.
yeah. Ah, mliona Superman, Superman. Mliona Superman?
Mi nilimuona hadi nafanya assignment juu yake. So unajua Superman?
Yeah, umejua Superman?
Mwelezee tu alifanya nini.
Ah, we mwambie, we hadi umefanya hiyo story juu ya Superman.
Niambie. Tell me about it.
Ujaona hii clip fulani ya like this guy anaenda kusave a certain girl mwenye alikuwa anapigwa na wase wa boda. Amevaa red.
Ah, that's the guy. That's the Superman.
No, yeah, exactly. Sasa kila ametengenezwa memes, nimeona hadi ako juu ya farasi, amewekwa nini ya Superman cape.
Hey!
Hey, all sorts of memes. Kenya is so fast.
Oh, unajua after hiyo kwanza ilikuwa inatumika sana after Arsenal imecheza nini, after Arsenal imepigwa, sawa alikuwa anatumia hiyo.
Yeah, pia but it's quite sad kuona mdem alikuwa anapigwa. Si kama mnabishania fare tu like
Na, but sasa udem mbona hakulipa fare?
yeah, angelipa tu. Tunamalizia. We're almost done by the way. Lakini hiyo story ilinifurahisha. Huyo boys aliingia na psych.
Yeah.
Mse aliingia kama amepiga mswanduthi spear, unasema
Joe ameanguka
Hata taki kujua
nini?
na yeye.
story ni gani.
Wallahi hata nikaona who is this nigga?
Unapiga dem.
Captain Save a Hoe.
Wallahi. Amefika huko na
No.
Ni crazy.
spear mzee, ile tu hata yenye amelala hivi kiteke.
Yeah. Aki.
Ona ameamua ngumi, nikaona
Alafu akajitoa tu pole pole ako tu.
amesimama tu kando sasa.
Wow, but that's crazy, that's crazy.
Captain Sevaho is crazy.
Anyways, it's been a really nice episode. I've really enjoyed to know who Tasha Fears is. And I'm sure we'll do more and more of this once you drop your next projects. Tutapo tuambie what is going on in your life, mambo kama hayo.
Yeah.
Yeah, so give us your last words.
Well, on Friday I'm dropping an official video of Nikumbatie Rumba. Make sure to subscribe to my YouTube channel, guys.
Subscribe, subscribe.
Subscribe to my YouTube channel. Hiyo ngoma ni kali. Ni dedication to ule mtu wangu mwenye nimekufia.
Name drop, name drop.
No. Bana, mtamjua si. Hey.
Ukishasema wataenda wamchukue.
Yeah.
No, I'm gatekeeping that one.
All right, all right, all right.
Yeah, but it's a nice rumba song and it's universal for at least usikie baby boy amependwa manze.
Aki.
Yeah, so Tasha Fears YouTube channel, Tasha Fears Topic also YouTube channel, Tasha Fears everywhere, TikTok and Instagram. Tasha Fears, Fears ni ya woga, yani ogopa.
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 Yeah.
Anyways, we're going to do music recommendations and movie recommendations tukifunga. Anzisha nikichukua simu.
Simu yangu saa hii Android ina hang. At least si Tecno.
At least I overheat.
At least si Tecno.
Mtaomoka tu guys. Don't worry. Don't worry, don't worry.
Bruh, ina load.
Tunamalizia.
Niwaambie kuhusu 10% ama niache?
Peana music recommendations. Tuko na vlog.
Hamtaki 10%.
Tuko na vlog.
Guy.
Anyways, music
Na nimelipa hii app.
Imagine. Na ina load hivyo.
recommendations. Hebu niongezea joto, ongeza joto ifike 24.
Enda home. You are not serious, enda home kama Syria.
Nasikia baridi. Music recommendations of this week. Nimekuwa by the way, nilienda nikasikiza, niliona TikTok inaitwa Seduce Me ya Alikiba, like the intro.
Seduce me like one time.
Hebu ndo sikiza hiyo intro. The intro is peak. I don't know the producer ni nani, but hiyo ngoma ni kali, especially the intro. Then kuna Six Party ya Big Extra Plug na Snoop Dogg. They are doing like an Old style, ile hip hop wenye walikuwa wanafanya na akina Biggie and all that. That's the one they are trying to redo in 2026. Then Run Me Dry ya Bryson Tiller, Stay Here for Life ya A$AP Rocky na Brent Faiyaz, Bad Hoes ya Trim, Millionaire by Concrete Boys and Lil Yachty, Institution by Kodak Black, Come Closer by Wizkid and Drake, Taste of a Woman by Tasha Fears.
Ooh.
Endeni msikize hiyo.
Aya, tuko kwangu. Nikumbatie ya Tasha Fears. Nikumbatie Rumba.
Yeah.
Aya, Rastaman. Rastaman, niliona Rastaman ilikuwa ina refer kwa Kamau nini?
No, Rastaman ni the same guy mwenye nimekufia. He's the Rastaman.
Na si utaka.
Hey, hey.
Aya, kuna Morio Tasha Fears bado. Kuna Kamau. Kuna Epiphany ya Shadi Luopi na Cosign Black.
Cosign Black.
Sometimes Frank White, Tasha Fears. Issues na Smooth Operator, Frank White. Gani, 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 gani? Chuki, Wyre. Harmonize. Inaitwa Mtaje. Kuna Omarion Distance, haya. Hold My Hand, Justin Bieber, bro. Hold My Hand. I Hold My Hand ya Akon na Michael Jackson. Kuna ya Mr. Kai inaitwa FVN 01 na kuna Remind Me to Forget ya Miguel na Kigo na Brandy, unajua Brandy? Long Distance na True. Kuna Bloom ya Akila. Rihanna Te Amo. Kwa nasema kila kitu.
Maliza, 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 maliza.
Ah, ni hizo tu for now. Acha ni ya mwisho ni G Love ya Krept Konan na Wizkid.
Haya, tupe your song recommendations.
Niko na moja. Kijana wa Mjini by Vena. Kijana wa mjini. Kijana wa mjini.
Tena tusikize.
Nice.
By the if someone was to hear you for the first time today, plug them the top 5 songs zako and waanze nazo.
Anza na Kamau bana. Anza na Kamau. Down Low, Mwendo Wakwa, Nikumbatie Rumba and Rastaman. Yeah.
All right, all right. It's been real. It's been amazing. This week nimekuwa nikiwatch Resident Alien na The Rookie. Na pia niliendeleza Beauty in Black, but hiyo nitawaambia tu next week because of time.
Uliendeleza?
Beauty in Black.
Aliendeleza.
Niliendeleza Beauty in Black. Yeah. Any movies unataka kuplug?
Oh hell no.
All right. Thank you for watching up to now. See you guys next week.
Bye.
Bye.